Baada ya Manara kufungiwa, Yanga wametoa taarifa hii kwa umma. Uongozi wa klabu ya Yanga umepokea kwa masikitiko makubwa uamuzi wa kamati ya maadili ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF dhidi ya msemaji wake ndugu Haji Sunday Manara. Kamati ya maadili TFF leo tarehe 21 Julai 2022 imetangaza kumfungia ndugu Haji Sunday Manara kutojihusisha na masuala ya mpira miguu ndani na nje ya nchi kwa kipindi cha miaka miwili na faini ya shilingi milioni 20 za Kitanzania. Adhabu hii inakwenda kuathiri moja kwa moja mchango wa ndugu Haji Manara katika maendeleo ya mpira wa miguu kwenye klabu yake ya Yanga, Ligi Kuu ya Zanzibar, Ligi Kuu ya Tanzania Bara pamoja na nchi za jirani Burundi, ambazo amezihudumu katika nyadhifa mbalimbali za uhamasishaji na ukuaji wa mpira wa miguu. Klabu ya Yanga inaamini kwamba ndugu Haji Sunday Manara hakutendewa haki kwa adhabu hii kubwa ya kufungiwa miaka miwili na faini ya shilingi milioni 20 zote kwa pamoja. Hivyo basi, klabu ya Yanga inamuunga mkono katika kudai haki yake kwenye vyombo vya juu zaidi vya kimamlaka. Imetolewa na idara ya mawasiliano leo. Na hii ni taarifa ya Yanga juu ya uamuzi wa kamati ya maadili ya TFF. Acha komenti yako na subscribe.